Shalom wana wa Mungu. Leo natamani tujifunze jambo kutoka kwa mwana mpotevu, na habari hii tunaipata kutoka kwenye kile kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 15 kuanzia ule mstari wa 11. Na Biblia inazungumza habari ya baba aliyekuwa na watoto wawili, mtoto mkubwa na mtoto mdogo. Hao wote walikuwa ni vijana wa kiume, na huyu kijana mdogo alikuwa pale kwa baba yake, anahudumiwa, anapata mahitaji mbalimbali, na sehemu ya urithi wake ulikuwa pale kwa baba yake. Na huyu mtoto akamwambia baba yake amgawie sehemu ya mali inayomwangukia, anatamani urithi wake. Na huyu baba akaamua kugawa ule urithi, akagawa urithi kwa kaka yake na kwa huyu mdogo. Na huyu mdogo akaamua kwenda nchi ya mbali, akaamua kutafuta uhuru wake binafsi, akachukua ule urithi ambao amepewa na baba yake, akaenda nchi za mbali. Kwa kuwa hakuwa na uelewa wote ya kwamba pia mali inaweza ikaisha, mali inaweza ikapotea, akaamua kutumia mali ile kwa uasherati, na baadaye ile mali ambayo alikuwa amepewa na baba yake ikaisha. Tatizo la pili pia likaibuka katika nchi ambayo alikuwa ameenda, njaa ikaingia katika ile nchi, na yeye akawa mhitaji, mali aliyokuwa nayo yote imepotea. Na hivi akatafuta kibarua, akapata kazi ya kulisha nguruwe. Na hii kazi ilikuwa ni kazi kama laana. Kufanya kazi ya kulisha nguruwe ilikuwa kama laana kwa tamaduni zao. Na akajaribu kupiga picha na kuangalia maisha yake na alikotoka, mahali alipo, na akapiga picha yake mbele anakotakiwa kwenda. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 15, sura ya 15 mstari wa 18, anasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu. Kwa akatafakari maisha yake, nimetoka wapi, niko wapi, ninaelekea wapi? Akajua kabisa kwamba ninakoelekea ni kubaya zaidi kuliko nilikotoka. Baba yangu hajafa, baba yangu bado yupo. Nina nafasi ya kurudi tena kwa baba yangu, lakini nina nafasi pia kutengeneza kesho yangu iliyokuwa njema. Na hivi akachukua hatua ya kurudi kwa baba yake, na akajitamkia maneno ya ajabu sana, akasema, baba yangu asinione mimi kama ni mtoto wake, bali anione mimi kama ni mmoja ya wafanyakazi wake, ni mmoja tu ya watu tu ambao alikutana nao kwenye maisha yao. Kwa akajiweka kwenye daraja lile la chini kabisa kwa sababu ya uovu ambao alikuwa amemtenda baba yake. Nini mpendwa, natamani kushirikisha mari hapa ya kwamba ukitaka kujua miaka yako ijayo au kesho yako itakuwaje, usihangaike sana na usimsumbue Roho Mtakatifu. Angalia mambo unayoyafanya leo kwenye maisha yako, maisha unayoishi leo, tabia yako unayoishi leo. Hii tabia itakupa picha kesho utakuwa nani. Unazungumza nini mdomoni mwako? Unaishi vipi na watu wanaokuzunguka? Nini unachokifanya leo? Hicho kitakupa picha kubwa ya kwamba wewe miaka ijayo utakuwa nani kwenye maisha yako. Unaishi maisha ya ajabu leo, unachezea fursa leo, basi ujue kesho yako itakuwa ngumu sana. Unachezea maisha yako leo ya wokovu, basi ujue mwisho wako utakuwa mbaya. Mpendwa mwana wa Mungu, tafakari maisha yako ya wokovu. Yamkini ulikuwa kwenye nafasi, Mungu alikuwa anakupa maono, anakupa ndoto, anaongea na wewe, na wewe unafurahia, umeshuhudia mambo mengi kuhusu Mungu, na baadaye ukaamua utafute uhuru. Kwa nini? Kwa sababu unaona kama unabanabanwa sana kwa habari za Mungu, unabanabanwa sana kwa habari za wokovu, na hivi ukaona ni bora ujitafutie uhuru binafsi. Huko unakoelekea ni kubaya sana. Tafakari, rudi kwa baba yako, rudi kwa Mungu. Mungu anakupenda sana, ana haja na maisha yako, ana haja na maisha yako. Tafakari maisha, usiende tu, tafakari. Maisha yetu yapo salama mikononi mwa nani? Mikononi mwa Mungu, si katika dunia. Mwana mpotevu aendelee kutafakari ndani ya mioyo yetu na ndani ya mioyo yako. Mungu akubariki sana. Amen.